Everyone, Ana hii anaongea kutokea AJS TV USA. Nipo Atlanta, Georgia. Nimekuja huku kwa ajili ya tukio linaitwa Urithi Fest 2025. Lakini unavyokuja unakutana na matukio mbalimbali, unakutana na wadau mbalimbali, unakutana na wale watu wengine ambao wame make a difference, yani katika maisha yao kuna vitu ambavyo wamekuwa tofauti na watu wengine. Sasa nina bahati nzuri, kuna mtu ambaye hapa nataka tumuulize maswali mawili matatu, tuone yeye ana utofauti gani, ni kitu gani kimemfanya ame move kwenye line ya kawaida kuwa tofauti na majority, si ndio?
Ndio.
My sister, habari gani?
Nzuri sana.
Naomba unisaidie jina lako kamili.
Ya, kwa majina naitwa Fabiola Felician Minde.
Aha, Fabiola.
Ndio, ninatokea Virginia, Maryland.
Oh, really?
Ndio. Ni mjasiriamali, nikisema ni mdogo, na ninatengeneza product ambazo ni appetizer kwa ajili ya chakula.
Aha.
Nina product line tano kwa sasa. Nina product ambayo ni ya mango pickle, hii ni appetizer kwa ajili ya kulia chakula, iko tayari kwa ajili ya kutumia, yani kwa mtumiaji iko tayari nyumbani.
Hiyo ni mango pickle.
Hii ni mango pickle.
Wow, umeitengeneza mwenyewe?
Nimetengeneza mwenyewe na nimetengeneza hapa hapa Marekani, Virginia, Alexandria.
Wow, hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo wewe mpaka unafikia kutengeneza habari za mango pickle, wewe ni mpishi vile vile, ni mtaalamu?
Mimi ni mpishi, ndio, ni mtaalamu wa kupika, ndio.
Ah, wow. Kwa hiyo watu wakitaka hii product wataitoa wapi?
Watu wakitaka hii product wataipata online, iko kwenye website yetu ya Shopify, furahaspice.com, na tunapatikana kwa namba 0, tunapatikana kwa namba zetu ambayo ni 30185449, au ukiingia kwenye mitandao ya kijamii Furaha Spice, TikTok the same Furaha Spice na Facebook Furaha Spice.
Hebu naomba, najua yule pale amekaa pembeni ameshika kalamu amemiss kidogo hizo namba. Naomba tafadhali urudie namba ya jinsi watakavyowapata nyinyi.
Utatupata kwa namba ya 30185449, Furaha Spice, tunapatikana Virginia.
Raha Spice.
Yes.
Okay, kwa hiyo ni bidhaa gani nyingine ambayo unaweza kutuambia?
Tuna bidhaa nyingine ambayo tuna bidhaa yetu nyingine ambayo hii ni ya baoba ambayo ni ubuyu. Hii ni ubuyu, tunatengeneza pilipili, hii ni appetizer, ni ya ubuyu, tunachanganya na flavor ya ubuyu. Ukitumia hii pilipili appetizer unapata taste ya ubuyu, lili ubuyu from Tanzania. Na tuna design nyingine ambayo ni flavor ya embe.
Wow.
Hii tunatumia maembe lakini tunachanganya na spice ndani yake. Na tuna bidhaa nyingine ambayo ni ya pilipili, hii tunatumia ukwaju ambao ni tamarind. Pia nayo tunaitoa Tanzania, tunachanganya. Raw zetu material tunazitoa Tanzania kwa ajili ya kuchanganyia tupate taste ile ya real tunayoitaka.
Okay, ndio hicho nilikuwa nataka nikuulize. Kwa hiyo wewe unapata hii material kutokea nyumbani Tanzania, alafu una
Tokea nyumbani Tanzania, yes. Na kuja natengeneza hapa hapa.
wow. Kwa hiyo kama mtu wana order, wanaenda kwenye website wana order.
Ya, naenda kwenye website, unaweza ukaenda kwenye website ya ni furahaspice.com.
Aha.
Kwenye website yetu unatupata, ambayo iko hapa. Unaweza ukaenda kwenye website ukatupata, tunapatikana na namba yetu ya simu iko hapo, unatupata. Na tuna
Wow, kwa muda gani umetengeneza Furaha hivi vitu?
hivi vitu sina muda mrefu sana, lakini nilianza since mwaka jana, nilikuwa sijakuwa na decision ya kutoka nje, lakini kwa sasa nimeanza kutoka nje kwa ajili ya kupanuka. Nina wahitaji wa wadau waongezeke kwa ajili ya kuja kuchukua kwa jumla.
Wow.
Nauza jumla, rejareja, kwa yoyote wakija biashara tutaongea mezani.
Wow, jamani, kwa hiyo wewe vile vile, kwa hiyo unafanya na catering as well au ndio saizi umejikita kwenye hii?
Hapana, nimejikita kwenye hii, kwenye catering hapana, nimejikita kwenye product, kutengeneza product. Na tuna product nyingine tumeanza na laini tano kwanza, alafu nyingine tutapata baadaye ni spice. Tutakuwa na spice nyingi ambazo kwa ajili ya chakula, kupikia, kufanya marination, kwa ajili ya chakula kwa ujumla. Yes.
Kwa hiyo ukisema line tano, kwa mtu ambaye hana utaalamu vizuri, line tano kwamba wakienda kwenye website watakutana na choice tano ya vitu mnavyofanya.
Ya, watakutana na choice tano zipo, ni zaidi ya tano, lakini kwa hapa nimekuja na Laini tano tu, lakini pale kwenye website kuna zaidi.
Aha, kuna zaidi.
Yeah, kuna zaidi. Sikuweza kwa ajili ya nadhani kwa ajili ya usafiri, yani kwa ajili ya mazingira nimeweza kubeba tu laini tano kutembea nazo, lakini tunazo product zaidi ya tano.
Okay. Wow, yani asante sana. Naona baobab hapa, taste ya ubuyu hapa, si ndio?
Test ya ubuyu ni pilipili.
Lakini ni pilipili.
Hii ni chili, ni ya chili. Hii tunasema ni chili, unaweza ukala na nyama, unaweza ukala na wali na chakula chochote. Na hii mango pickle unakula ndio.
Yani na mango pickle yako umetengeneza.
Tumetumia maembe na tumechanganya na spice ndani.
Wow. Jamani, na umeniambia, naomba niurudie tafadhali jina lako tena nani?
Fabiola Feliciani Minde,
Fabiola. Na upo Virginia.
niko Virginia Alexandria.
Jamani, umeona? Ndio maana Fabiola amekuwa tofauti kwa ameuzidi utofauti tofauti na majority, si ndio? Ametoka kwenye line ya kawaida, amefanya something extra. Ninaamini mimi na wewe tunaweza kuendelea kufanya vitu extra, na sometimes inawezekana labda hauwezi kufanya biashara, lakini guess what? Unaweza kusupport wale waliofanya uthubutu. Kwa hiyo ingia kwenye line siku zote, hata mimi huwa nanunuaga, naendaga kwenye Indian store kununua mango pickle wherever wherever. Sasa tunajivunia tumepata our own Fabiola, ana product maridadi kabisa. Website ya Fabiola tunairudia tena,
Tuna website furahaspice.com.
furahaspice.com. Kwa hiyo Furaha, jina lako pia ni Furaha, umeitolea wapi Furaha?
Yes. Hii furaha namaanisha kuwa happy.
Ah,
Furaha kwa happy.
kwa hiyo
It means unapokula chakula lazima ili upate kufeel ile chakula ni uwe na the taste ya uenjoy chakula.
uenjoy hicho chakula upate furaha.
Yes, ndio maana tukaita furaha. Yes.
Wow, what a creative. Asante sana. Kama kuna any kitu ambacho sijakuuliza, ungependa umweleze mtu anayetusikiliza, this is opportunity ambayo tunafunga our discussion.
Yes. Ni kwamba kwa sasa ni kwamba wajitokeze kwa wingi, wajaribu. Tupo tunatengeneza na vitu vyetu ni vizuri, wajaribu waweze kuoda, watesti, waone. Unawaambiwa anza kuona, chukua hatua.
Asante sana, asante.
Chukua hatua. Ukichukua hatua unasonga mbele.
Asante sana Fabiola kwa wakati wako mzuri, na uhakika from this utapata, jiandae.
Amen.
Yaani jiandae, weka product tayari.
Amina.
Mara nyingi nao watu huwa wanatupata.
Ndio.
Kwa hiyo wakitupata, tafadhali tunaomba tupate feedback, tuseme washukuru kwa jinsi ulivyoweza kuwa there for them, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu utaenda kuzalisha zaidi. Kwa hiyo andaa more products, si ndio?
Amina. Tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Asante sana ndugu msikilizaji, mmesikia, msiniangushe.
Karibuni, karibu.
Wewe unaisikiliza, usiniangushe. Hata kama wewe utumii mambo ya vipochopocho kama hivi, basi nunua, toa zawadi, si ndio? Nunua, sapoti, toa zawadi, mweleze mwenzie, mwambie mwenzio, share hii nani linki, ili wengi waweze kujua Watanzania tunaweza, Watanzania uthubutu tunao. So Ana hii anaongea kutokea AJS TV USA. Kwa leo tupo Atlanta na haya ni matunda ya Urithi Fest 2025. Wameweza kufungua vibanda kwa wafanyabiashara kuendeleza biashara zao kama hizi. Kwa hiyo wewe kama ni Mtanzania ambaye hukuja Urithi Fest ya 2025 Atlanta, basi jiandae utakapokuwa unasikia matukio ya Watanzania wenzio, the community connect, connect. Unaona, we support one another by connection. Bye for now. Anna here from AJS TV USA.